Katika kipindi chetu cha leo nakwenda kuzungumzia mambo manne muhimu ya kufanya ili kuweza kupata ujauzito haraka. Bila kupoteza wakati, tuanze na jambo la kwanza. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ili kuweza kupata ujauzito haraka ni kufanya mapenzi mara kwa mara. Inashauriwa kwamba kufanya mapenzi mara kwa mara kwa sababu kuna wanawake siku zao za hatari zinakwenda zinabadilika badilika. Hivyo unavyofanya mapenzi mara kwa mara unaongeza chance kubwa ya kuweza kupata ujauzito, kwani unakuwa unapata mbegu za kiume katika tumbo lako mara kwa mara, ambapo inaongeza chance ya kuweza kurutubisha mayai yako wakati wowote. Na kitu cha pili cha kufanya ili kuweza kupata ujauzito ni kuacha kutumia dawa za kuzuia mimba. Dawa za kuzuia mimba ni hatari sana katika mwili wa mwanamke, kwani huwa zinabadilisha mfumo wa homoni na kufanya mfumo wa mwili kubadilika, kuanza kuleta hedhi za ovyo ovyo na kuleta mzunguko za hedhi ambazo si za kawaida. Hali hile hufanya mayai kushindwa kukomaa au kukomaa katika vipindi tofauti tofauti ambayo si kawaida, na kufanya mwanamke kuweza kushindwa kubeba ujauzito kwa sababu ya matumizi ya dawa za kuzuia mimba. Hivyo basi, kama unahitaji mimba, hakikisha umeacha matumizi ya dawa za kuzuia mimba. Dawa za kuzuia mimba hizi ni kama sindano, vijiti na vidonge. Kitu cha tatu cha kufanya ili kuweza kupata ujauzito haraka ni kufanya mazoezi. Mazoezi kwa mwanamke yanamsaidia sana kuondoa mafuta yale ya mwilini, ambayo mafuta haya huwa yanabadilika kuwa magonjwa ambayo yanaathiri mifumo za homoni. Mifumo za homoni hizi huwa zinahusika katika kukomaza mayai na kuweza kuratibu mfumo mzima wa uzazi. Hivyo basi, kwa kufanya mazoezi mwanamke itamsaidia kuweza mwili wa mwanamke kuweza kufanya kazi ipasavyo, kwa mfano kukomaza mayai, kuwa mzunguko wa hedhi kuwa sawa na kila kitu kuwa sawa, na hivyo basi kuweza kupata ujauzito. Hivyo basi, kama unahitaji mimba, hakikisha unafanya mazoezi, itakusaidia. Na kitu cha mwisho cha kuweza kufanya ili kuweza kupata ujauzito kwa haraka, hakikisha mzunguko wa hedhi uko sawa. Tunaposema mzunguko wa hedhi, hii ni ile siku ya kuingia hedhi toka mwezi kwa mwezi. Hakikisha tarehe zile zinakwenda zile zile. Kama unaingia tarehe 6 7, basi tarehe 6 7 unaingia ile. Mzunguko wa hedhi unapokaa sawa, inaashiria kwamba mfumo wa uzazi uko sawa. Hivyo basi itakusaidia kuweza kupata ujauzito haraka endapo mfumo wa homoni, mfumo wa hedhi ukiwa sawa. Lakini unapokuwa unabadilika badilika, mara mwezi upate, mwezi ujao hamna, mwezi ujao uwepo, mwezi ujao hamna, au miezi mitatu hamna, hali ile inaashiria kwamba mfumo wa uzazi hauko sawa na mayai yanakomaa katika wakati tofauti tofauti. Hivyo basi kupata ujauzito inakuwa ni kazi. Hivyo kama unataka ujauzito, hakikisha mfumo wa hedhi uko sawa kabisa, na ukifanya uzingatie haya, unaweza kupata ujauzito kwa haraka. Na hii ni video yetu inaelezea jinsi ya kupima mimba kwa kutumia sabuni. Hakikisha umetazama video hii kujifunza zaidi, na kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umesubscribe. Asante.